Kwamba walipambana wasicheze, lakini hakuna namna inabidi wacheze. Huo ni utoto na wanachokifanya ni kuficha tu aibu. Umenielewa vizuri? Lakini haya sawa. Subiri, waambieni waje. Waambieni waje kwa sababu tumejipanga. Sikiliza. Wao mimi najua mimi wanaweza kuogopa. Mpanzu hatutampanga siku hiyo. Waambieni waje. Sasa Mpanzu hatumpangi, Kibu Denis hatumpangi, Pimpin Kamara hatumpangi.
Mpange Mpanzu.
Golini kama Ngungu, waambieni waje. Sasa Mwenyekiti Mangungu anazima pale golini safi na anaondoka na clean sheet.
Mwenyekiti Mangungu.
Sawa sawa. Mimi nitacheza mshambuliaji wa juu. Ateba hata kuwepo wala hata kuwepo. Waambieni waje.
Wenyewe wanamuogopa Mpanzu.
Kibden hicho ndio ambacho anakihofia, Mpanzu hata kuwepo. Haya, winga atacheza Mzaramo, waambieni waje.
Mzalamu wa Simba.
Winga Mzaramo, winga Kisugu. Waambieni waje.
Lakini wenyewe hoja yao kuwa wanasema Simba mnapendelewa, Simba mnabebwa na bodi ya ligi.
Unajua mpaka sasa hivi hatuelewi malalamiko yao wako wapi. Unajua pia kuwapa pole tuna yani mpaka sasa hivi tunashindwa namna ya kuwapa pole. Kwa sababu hatujui tunawapa pole kwenye lengo gani. Sasa hebu waorodheshe malalamiko yao yote, wayaweke wazi. Sasa alafu sisi tutajua kiasi cha kuwapa pole ni kipi.
Wao wanasema bodi ya ligi inawapendelea Simba.
Yaani kwenye lengo gani sasa? Kwa sababu mpaka haya kipi kinawaumiza zaidi?
Ukiangalia hata marefa wanavyo
Wamedai kwenye mchezo ule dhidi ya Namungo pia wamesema hivyo.
Kipi kinawauma zaidi? Kuongoza dakika 15 magoli hapa. Subiri kwanza. Mimi si ndio watoke hadharani kwa sababu mpaka wewe niambie mpaka sasa hivi unajua kitu gani ambacho wanalalamikia?
ndio hivi sasa tunavyovitaja.
Sisi tunaomba, nisikilize, sisi tunaomba, sisi hatuna shida. Sawa? Sisi tunaomba watuorodheshee vitu vyote vinavyowaumiza. Sisi tuangalie namna ya kuwapa pole. Unajua mpaka sasa hivi bado tunajua ni unaona tunawapa pole kidonchu, kumbe walistahili kupewa pole na maombolezo ya kutosha. Usio unaelewa? Huu msiba kumbe utakuwa kuombolezwa mwezi, sisi tumeomboleza tu siku moja. Kwa hiyo waambieni waorodheshe vitu ambavyo huwa vinawauma zaidi. Sawa sawa, ili tujue namna na tujipange namna ambavyo tunaweza tukawapa pole na kuomboleza haya ambayo yanawaumiza. Sawa sawa. Ila ndugu zangu, waambieni ndugu, sikiza. Media ni nyingi. Wafikisheni taarifa, waambieni hivi. Mpanzu hatocheza, kama anavyocheza, waambieni waje jamani.
Wewe umesema waweke
Wala chaji,
ili mje mnawasaidia.
wala MVP hatocheza. Tuko lazi pale dimba la katikati azime try again. Shida iko wapi? Haya basi.
Na mna imani mtashinda.
Sikiliza, na leo atakuwa wale Skaria. Waambieni waje. Tuliwaambia wapange kikosi chao, yani wanataka kikosi gani? Wakasema oh, watacheza bodi ya ligi. Okay, hiyo bodi ya ligi itakuwepo. Sasa basi waambieni tarehe 15 waje. Bodi ya ligi itakuwepo. Umeelewa? Endeka kaoche. Ehe, Almas Kasongo atakuwa kibendera, waambieni waje. Umeelewa vizuri?
Badilisha basi.
Yes, bado
Ile lingine ndio tulikuwa tumekuja nao. Nasema ile ndio tulikuwa tumekuja nao yuko halina chaji. Leo ndio chaji pale nilipe. Ili humu.
wake basi mambo mengine yaendelee. Leo nimefanya Kamara kwamba amebeba clean sheet, goli ambalo nafikiri imani anaendelea kuimarisha imani. Na sisi tunachokiomba na kukihitaji kwa wachezaji wetu ni namna ambavyo huwa tunazungumza. Unajua wakikosa, sisi ni watu ambao kama wamezingua wa viongozi tutawaambia viongozi, kama kuna mchezaji anatuzingua tutamwambia mchezaji, kwa sababu ni jukumu letu kuzungumza. Sijui umenielewa. Kwa hiyo tumezungumza, na uzuri Buda anajua Kiswahili. Mimi ni mtu ambaye nimemuandama mno. Yaani katika kule kuandama kwangu nilikuwa nimeanza kumwandama, lakini anaendelea kuimarika.
Hebu tuongee na za ndani kabisa. Tunaona Aishi Manula sasa hivi hapati kabisa nafasi ya kucheza. Hii inatokana na nini?
Ile ni swala la kocha. Mimi ni kocha.
Sio kocha, lakini
Sasa kwa nini unaniuliza masuala ya kiufundi zaidi? Unataka kunigombanisha nisipande ndege nikaenda Morocco?
hamna, wewe unajua vingi mpaka unavijua vya ndani kwamba wewe utacheza dabi maana unajua.
Kaka vipi kaka? Ah, vya ndani vipi? Haya, katika hivyo vya ndani ninavyovijua hicho sikijui.
Kijua.
Bwana
Usinigombanishe na watu. Ah, Mtaro.
Budo ulikuwa unamwandama sana Budo.
Yes. Sasa nilikuwa nimemwandama. Nilikuwa nimeanza. Nipo kwenye harakati za kumwandama. No, sio kumkatia tamaa, kumwandama. Kuna na uzuri anasikia Kiswahili. Na mimi to be honest bro, mimi ukinifurahisha nitakwambia kwamba yes, you are doing good. Nimepiga na nimenyoka hapo. Sawa.
Iko vizuri English yako iko vizuri.
Tuko vizuri eh? Ah, siwezi. Stop Yaani sijui hata nimeongea nini kwanza. Lakini mimi ukifanya vizuri nitakwambia, ukizingua nitakwambia, kwa sababu jukumu letu leo hii tunasimama na tunawapigia viongozi makofi kwa namna ambavyo wamehakikisha kwamba kwa namna moja ama nyingine mnyama amefika hapa ambapo yupo leo hii. Hata akitoka Fabrice Luamba Ngoma, leo tunaye Augustino Okejepha anazima vizuri, anatulia. Tunaye Dibla Fernandez Mavambo, sio umeelewa, anazima anatulia. Mipango akiwa nje, Dida anakuja anarudi, sio umeelewa. Mimi sio mfukia fukia matatizo, kwa sababu wanasema mficha maradhi kifo muumbua. Mimi ni mtu ambaye nimenyooka, sio tu kwenye mpira, hata kwenye maisha yangu ya kawaida, hata watu ambao nafanya nao kazi, ukizingua my brother nitakunyoshea tu, kwa sababu nisipokunyoshea maelezo nitabaki na nunguniko kwenye moyo, mwisho wa siku nitakujengea chuki hata kwenye mahusiano yangu na mahusiano kweli.